Help!
Could tell you.
Help! Help me! Help!
Oh yeah. Ndo bwana, ili hapa linaitwa Countdown. Kifo. Ndiyo, ipo application ya simu kwa ajili hiyo. Ilianza kama utani baada ya kujua kuna application inayotabiri binadamu amebakiza muda gani wa kuishi duniani. Marafiki wakaamua kuitumia kama mchezo ili atakayebakiza muda mchache wanunulie wenzie pombe. Hawakujua walivyotaka iwe mchezo na uishie pale pale baa. Haikuwa hivyo, haikuwa mchezo tena, ilikuwa ni baina ya kifo na uhai. Kila aliyebakiza muda mchache alihitajika na umauti kwa njia asiyoitaka. Application haifutiki kwenye simu wala kuzimika. Mmoja kati ya nesi hospitali ya jiji anapoamua kuucheza mchezo huu akiamini hauna ukweli wowote ule, ndipo anajikuta anatakiwa kuyaokoa maisha yake na wote waliomzunguka. Ni race against time. Muda ndio kitu pekee chenye maana kuliko vyote kwa nesi huyu. Kadri hapo inavyosoma kuwa muda unakwisha, ndivyo anavyotakiwa kuzuia kila analoona ni tishio kwake. Hakuna kula, kunywa wala kulala. Unalalaje wakati simu yako inasoma muda kuja chini kuwa unakaribia kufa? Unakulaje ikiwa unatafutwa na vitu vyenye kuogopesha? Hakuwa peke yake. Kifo cha wengi si harusi. Basi walioipenda hiyo hapo walijulikana na wakaonana wakashirikiana. Ni vita baina ya binadamu na simu walizonunua wenyewe. Ubaya ni kuwa hata ukiitupa ukaenda kununua mpya, ni ndani ya dakika moja ile hapo inakuja yenyewe. Ni kizaazaa mjini. Kwa wale wa movie za kutisha na thriller, hii ndo mahala pake. Chao.